Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, nipe nafasi ni kufahamishe taarifa kuhusiana na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye huyu ni aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Anasema walianza kutafuta chama mbadala miezi 4 kabla ya mahakama haijatangaza kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kama mwenyekiti halali wa chama hicho. Maalim Seif Sharif Hamad ambaye wiki iliyopita aliungana na chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na mwanasiasa kijana Zitto Kabwe amesema tangu awali waliona kila dalili kwamba mgogoro ndani ya chama hicho umepandikizwa na dola. Maalim Seif ambaye amekuwa CUF kwa miaka 27 tangu aliposhiriki kukiasisi chama hicho mara tu baada ya kutoka gerezani alikokaa kwa takriban miaka 3 tangu mwaka 1989 mpaka mwaka 1991. Amesema kutokana na hali hiyo waliamua kufungua kesi mahakamani wakiamini watapata haki, lakini waliona baadhi ya mambo yaliyokuwa yakifanyika wakajua kabisa dola ipo kazini. Katika chama cha siasa wakati wote lazima ufikirie mbadala. Tulikuwa na mgogoro tangu mwanzo, tulijua umepandikizwa na dola, tukaamua kwenda mahakamani tukiamini mahakama itatenda haki. Wakati tunaendelea tukaona dola wanaunga mkono upande wa pili. Kwa mfano, msajili aliandika barua ya kuzuia kabisa ruzuku mpaka mgogoro umalizike, lakini upande wa pili akawa anawapa ruzuku. Pia upande wa pili wanapanga kufanya mkutano mkuu. Mimi kwa chama ninachokijua, taratibu za mkutano mkuu huitishwa bila baraza kuu, ndio linapanga ratiba kuchukua fomu ya uchaguzi, lakini tukaona ofisi ya msajili inabariki yote haya, tukaona hapa kuna jambo. Swala lingine ni kesi kupigwa danadana. Kesi iliamuliwa March 18 mwaka huu, ilifunguliwa mwaka 2016. Yote haya yakawa yanatoa taswira kwamba hakuna mkakati. Kwa hiyo tangu mwanzo tulikuwa na wasiwasi, lakini tukaamua kupambana. Kwa hiyo naweza kusema tangu miezi 4 iliyopita ndio tukaanza serious, tukajadili hili la kuhama. Mwisho uongozi wa Baraza Kuu la Taifa wakasema ifike hatua hatuna budi kuhama. Baraza Kuu likabariki, anasema Maalim Seif ambaye kabla ya kuunda CUF alitimuliwa CCM yeye na wenzake 17. Anasema zaidi kwa nini waliamua kwenda ACT na si chama kingine. Anasema wakati tunafikiria chama kingine tuliona bora tupite kwenye baadhi ya vyama tuwasikilize wako tayari kiasi gani kutupokea. Kama tukiamua kufanya hivyo, tulipita vyama vyote vinavyounda Ukawa, Umoja wa Katiba ya Wananchi, na ambavyo havikuwa huko, ingawa wao walipeleka maombi ya kujiunga. Katika kufanya hilo, tuliangalia katiba ya vyama hivyo, flexibility ya katiba zao, sera zao, itikadi na uongozi uliopo, taswira yake ikoje kwa umma na tunaweza kufanya nao kazi kwa namna gani. Vyama vyote vilitukaribisha, vyote ni vizuri, lakini hata kazi ya vizuri pia kinachaguliwa kimoja na hata ukivipata alama basi ACT Wazalendo wanachukua nafasi kubwa. Baada ya timu yetu kutembelea na kuomba, baadaye walirudi wote kuwashukuru hata kabla hatujajiunga na ACT Wazalendo, alisema Maalim. Maalim Seif ambaye amekuwa kwenye mikiki mikiki ya kisiasa za upinzani kwa takriban miaka 27 kabla ya kutimuliwa na CCM na wenzake, amesema kwenye maisha yake ya siasa jambo analojua ni kumwamini kila mtu aliyekuwa anakwenda kwake, na wengine sasa ndio wamewafikisha walipo leo. Kosa kubwa ni kumwamini kila mtu. Wakati mwingine mtu anakuja, wenzako wanakuambia si mtu mzuri, mimi nasema acha athibitishe mwenyewe kwamba ni mtu ama la. Wakati mwingine ndio hawa waliotufikisha huku, anasema Maalim. Kutokana na aina ya siasa anazozifanya na ambazo kimsingi zimemvika taswira ya kitaasisi, Maalim Seif anasema yeye ndani ya ACT Wazalendo hajafuata vyeo na kwamba hata akiwa mwanachama wa kawaida atafanya kazi yake vyema. Kwanza nipate muda wa kupumzika na kujipanga katika pengine tu kwa mshauri naweza pia kufanya vizuri tu na kuwa na ushawishi. Kwa hivyo kikubwa kuwa sisi tumemtafuta jukwaa la kufanyia siasa na si vyeo. Ameeleza kwamba jukwaa hilo linawasaidia kudai haki na kusimamia anachokiamini na kwamba kama angetaka cheo zaidi asingetoka serikalini. Lakini niliona ni vyema kusaliti wenzangu katika kudai haki. Hilo ndilo kwangu Anasema Maalim Seif. Kuhusu tofauti anayoiona yeye kati ya na Zitto na viongozi wengine wa upinzani, anasema wote ni wazuri, ingawa Zitto na chama chake pamoja na uchanga wao wanajua kujenga hoja. Naona wote ni wazuri pamoja na udogo wao na uchanga wao. Wewe mwenyewe ni shahidi jinsi wanavyoibua mambo mazito kwenye nchi hii. Zitto si mropokaji, anafanya kwanza utafiti, akipata uhakika anasema, hata kama anajua wenye nguvu na mamlaka hawapendi, na hiyo akaambukiza wengine wanaomfuata, anasema Maalim. Aidha anasema anaamini ACT Wazalendo hakutakuwa na majungu wala makundi kama alikotoka, na kwamba wao wanawaheshimu hata walioshiriki kuanzisha chama hicho na baadaye kuamua kujiunga na CCM. Kabla ya kwenda sisi, kuna watu waliokuwa waanzilishi wakaamua kuacha jahazi na kwenda chama kinachotawala, jambo ambalo ni zuri, kwa sababu ukiona hapa hakuna sehemu nyingine nzuri tu, ni jambo zuri sana. Katika hatua nyingine, Maalim Seif ambaye alipeperusha bendera ya Ukawa Zanzibar wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2015, huku Edward Lowassa akipeperusha bendera hiyo upande wa Tanzania yote kwa ujumla, akiwakilisha Chadema kwa Ukawa, anasema alipochukua uamuzi wa kwenda ACT hakumwaga mwenzake, kwa maana hakumwaga Lowassa ambaye alihamia CCM kwa sababu na yeye hakumwaga. Yaani kwamba Maalim Seif Sharif Hamad hakumwaga Lowassa kwa sababu na Lowassa naye hakumwaga. Sisi tumetangaza juzi kuhama mwenzetu huyu mzee mwenzetu, nilisoma tu kwenye magazeti kwamba kahama. Kwa hiyo sikuona sababu na mimi wakati naondoka nimwambie. Wakati hayo yanajiri huko kwa Maalim Seif Sharif Hamad, upande wa pili sasa Profesa Ibrahim Lipumba kupitia kwa katibu wake mkuu anaitwa Halfa Suleiman Halfa amesema katika kipindi cha uongozi wake atahakikisha anashirikiana kwa karibu na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ili kutimiza majukumu yake. Amesema hayo jijini Dar es Salaam na kueleza kwamba katika kuhakikisha CUF mpya inazaliwa atahakikisha anashirikiana na baadhi ya viongozi wenzake wa vyama vya upinzani pamoja na Chama cha Mapinduzi. Amesema kuwa akikutana na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM atamwambia kuwa chama ni taasisi ambayo inadhamiria na ina dhamira ya kujenga nchi, hivyo atamwomba ushirikiano ili kuweza kupata mafanikio. Ninaposema ushirikiano sisemi mimi nitachukua ilani yao nitaitekeleza. Napokutana na Bashiru kwa nini nigombane naye? Nikitengeneza ugomvi na Bashiru nitafaidika nini? Yeye ni katibu mkuu wa chama tawala. Sasa usipozungumza vizuri na viongozi wa CCM unadhani utafanya mkutano wa hadhara? Alisema Halfa Selemani. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.